Kuelekea mchezo wa kirafiki kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Mafunzo Sports Club kutoka kule Zanzibar. Hapa sasa hivi katika uwanja wa Uhuru wamekuja kufanya mazoezi kwa ajili ya kujinoa kuelekea mchezo huo. Niko na kocha mkuu hapa Saidi Omar aweze kutuambia ni namna gani ambavyo wamejiandaa kwenda kumenyana na Yanga Sports Club. Wakati huko tunafahamu ya kwamba Yanga Sports Club katika ligi kuu ya NBC wako kileleni, nafasi ya kwanza wakiwa wanaongoza katika msimamo wa ligi. Kocha, habari?
Salama, habari za jioni.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Pole na safari.
Asante, nashukuru tumefika salama na tuko vizuri. Ndio.
Safari kwa ujumla ilikuwaje?
Safari kwa kweli haikuwa nzito, na hususan ukiwa na grupu la na michezo, safari yako inakuwa hai nzito. Kwa hiyo safari haikuwa nzito, ilikuwa nyepesi. Nashukuru Mungu tumeondoka nyumbani salama muda wa saa 4 na tumefika saa 5:30 tumefika Dar es Salaam. Kwa hiyo safari yetu haikuwa nzito sana kwa kweli.
Kocha, tunaona mazoezi yakiwa yanaendelea hapa, mmejipangaje kwenda kukabiliana na Yanga Sports Club katika mchezo wa kirafiki?
Kwa kweli tumejipanga vizuri, na ukijalia jambo jingine zuri, bado sisi tuko kwenye ligi season. Bado kwenye ligi, kwa hiyo maandalizi yetu sisi si kwa ajili ya Yanga tu, kama niseme tumejiandaa kwa ajili ya Yanga. Maandalizi yetu sisi yako kwenye ligi, lakini tunaheshimu Yanga kama klabu kubwa Afrika Mashariki, hata Afrika kwa jumla. Lakini pia ukiangalia ndo leaders, ni timu ambayo inaongoza ligi ya Tanzania bara. Kwa hiyo ni klabu kubwa tunaheshimu, lakini wasije wakaibeza Mafunzo. Ni klabu ambayo kubwa na ina performance nzuri tu, na ukiangalia kuna kitu ambacho kimetupa exposure kutosha. Sisi ndio tulikuwa mabingwa wa kombe la shirikisho Zanzibar, ambao tulishiriki mashindano haya. Kwa hiyo tuna exposure kutosha kabisa. Kwa hiyo isitegemee kuwa ni urahisi tu kwa Yanga wakahisi labda wanakuja kama kufanya training. Wajue wanajiandaa kuja kupata competition ya kutosha kabisa.
Mnashiriki ligi kuu ya soka kule Zanzibar PBZ, lakini mnakuja kucheza na Yanga Sports Club ambao wanashiriki ligi kuu ya soka Tanzania bara ya NBC. Unakupa picha gani huu mchezo ukiangalia, unahisi utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Mchezo kwa kweli automatic unakwenda kimataifa zaidi, kwa sababu Yanga ni klabu kubwa na inaheshimika Afrika. Kwa hiyo hata na sisi tunakwenda kucheza vile kimataifa. Hatuchezi kama ligi ya ndani ama wao Tanzania bara, sio kutoka Tanzania Zanzibar. Tunakwenda kama kimataifa zaidi. Kwa hiyo hata ni waombe watazamaji ama wapenzi waje waangalie burudani ya kutosha kwa kweli kesho.
Coach, mara nyingi tunaona hapa katika ligi kuu ya NBC makocha wengi wanapokuja kukutana na hizi timu kubwa hususan Simba, Yanga, Azam huwa wanabadilisha mifumo. Kwako wewe tutarajie tutaona unabadilisha mfumo?
Kwa kweli hatutobadilisha mfumo, lakini niseme watakuja kuona kitu cha surprise kabisa Yanga. Huo ndio mfumo tunaocheza sisi, kitu ambacho surprise kubwa itakuwa, na watoshuhudia kuja kuona pambano hilo wataona kitu kigeni kabisa. Yeah.
Watarajie kuona kikosi cha namna gani?
Kikosi changu kwa kweli kiko vizuri na nashukuru na kikosi kipana ambacho wachezaji mara nyingi naweza kusema wa Kitanzania ama ndani ya Afrika, viungo vyao kwa kweli hawapishani sana. Huyu atakuwa na uwezo huyu, lakini tuna kikosi kizuri na kipana. Na wasiwasi mkubwa sana nisije nikanyang'anywa wachezaji wangu,
Kwa maana gani coach?
kwa sababu wataona viwango vikubwa walivyoona wachezaji wangu, watataka kuwa sehemu ya Yanga wachezaji wangu.
Ari na morali ikoje kwa wachezaji kuelekea mchezo huo?
Morale ya wachezaji wangu iko kubwa sana, kwa sababu sisi kila mechi tunafanya, kila mechi tunacheza tunafanya like a final match, mchezo wa mwisho. Kwa hiyo mchezo wa mwisho mara nyingi unakuwa hutaki kufanya makosa kwenye kurejea, ni unategemea kufanya mazuri kwa mazuri. Kwa hiyo naweza kusema ni like a final. Kwa kweli kesho watu waje Chamazi waangalie football. Yeah.
Nakwenda kucheza katika uwanja wa Chamazi, moja kati ya viwanja bora kabisa hapa Tanzania. Wewe unakupa taswira gani ule uwanja wa Chamazi, unahisi hauwezi kukusumbua?
Uwanja Chamazi hautasumbua kwa sababu hata na sisi kiwanja ambacho tunafanya mazoezi ni mfano wa Chamazi. Kwa hiyo kwa kiwanja hatutasumbuka kabisa. Ni wasiwasi wangu si grade ya Chamazi na grade tunafanyia sisi iko tofauti kidogo, labda hiyo ndio itanipa, lakini artificial ni hiyo ambayo wanatumia wao Chamazi, ambao Yanga pia wanakuwa ni wenyeji katika mchezo wa kesho, na sisi ndio tunatumia katika viwanja vyetu vya Zanzibar.
Kwa viongozi pamoja na wachezaji hakuna pressure yoyote kwenda kukabiliana na Yanga Sports Club. Tunajua kule kuna kina wazee wa kutetema, maana mtu akisikia Yanga basi kuna Mayele, kuna kina Yannick Bangala huko, kuna kina Dr. Aucho.
Kwa kweli wapenzi wa Mafunzo, viongozi wa Mafunzo hawana hofu juu ya hilo, kwa sababu performance ya timu ya Mafunzo ni kubwa. Nikwambie, sitaki kuwa najisifu sana, mimi naomba watu waje kiwanjani kuangalia mchezo kesho.
Nikushukuru sana.
Asante sana, shukuru pia.
Kocha wa Mafunzo Sports Club kutoka kule Zanzibar akiwa amekuja kujinoa hapa katika uwanja wa Uhuru kuelekea mchezo wa kirafiki wakikaribishwa na wenyeji wao Yanga Sports Club, wakiwa wao wanatoka hapa jijini Dar es Salaam Tanzania, mchezo ambao unatarajiwa kwenda kuchezwa siku ya Jumatano ya tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2022 katika uwanja wa Azam Complex Chamazi majira saa 1 za usiku. Naitwa Jenny Kishaye, mwenzangu nyuma ya kamera ni Asha Kabuga. Mpenja TV tumedhaminiwa na KFS Security, mabingwa wa ulinzi bora na uhakika zaidi. Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo kwa bei ya jumla na rejareja, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina ya FAW, lakini pia mashine aina XCMG. Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kijanja zaidi, wanapatikana Kariakoo karibu na Shell ya Big Bone. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kote huko tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow.